Jeshi la Polisi mkoani Singida limethibitisha kukamatwa kwa watu 20 wanaotuhumiwa kufanya maandamano yaliyoratibiwa na vyama vya upinzani hapa nchini. Miongoni mwa waliokamatwa ni pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia baadhi ya wafuasi wa chama hicho. Concept TV tumezungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Singida ACP Sweetbert Njewike, anathibitisha kukamatwa kwa watu hao.
Ni kweli kuna baadhi ya viongozi na wanachama wapatao 20 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumewakamata, tunawashikilia na tumeshawafikisha mahakamani. Tuliwakamata kwa kukusanyika na kufanya kikao chenye lengo la kuhamasisha uvunjifu wa amani, ikiwemo pia na kutaka kufanya maandamano kinyume cha sheria za nchi. Sisi tumeendelea kuwaomba na kuwasihi wakazi wa Singida kwa namna yoyote ile wasikubali kurubuniwa au kushawishiwa kwenda kufanya vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria, ikiwemo na kufanya maandamano ambayo hayana kibali, maandamano ambayo yenye lengo la kutaka kusababisha fujo na vurugu. Ombi langu ni hilo na wameendelea kulitii hilo, naomba waendelee kulitii. Lakini yeyote yule ambaye hatataka kutii maelekezo yetu na maelekezo ambayo ni matakwa ya kisheria, hatua kali sana zitachukuliwa dhidi yake.